Lunch Clouds FM, mwisho wetu ni saa 10 kamili. Tulikuwa tunapiga story na Dayoo, ndo kwanza tumeanza.
Bwana we, bwana we.
Anatuelezea nchi ambazo amekubali. South Africa ni moja kati ya sehemu ambayo amependa sana kutembelea.
Yeah.
Mimi napenda kujua ulikuwa unaenda kufanya ni shughuli za kimziki, ni collabs?
Au mitufule.
Kusudi.
Tuendelee.
Eti mitufule.
Tuende pale
Kwa mfano labda nchi gani sasa?
South Africa, Dubai.
South Africa.
South Africa nilikuwa nimeenda kwa ajili ya show, lakini pia kuna collab na videos ambazo nilikuwa nimeenda kufanya.
Wow.
Kushoot, okay, nice.
Lakini Dubai ilikuwa kwa ajili ya show tu.
Ah.
Okay.
Ulikuwa na show Dubai?
Yeah.
Sehemu gani?
Sasa nimesahau jina.
Lakini Dubai ni club
Yeah. Ni club kubwa sana eh.
Ah, okay.
ya Dubai. Ah, ya Afrika.
Yeah.
Nishaifahamu.
Wako na Wakenya wengi sana.
Ah, ile
Yule promoter Mkenya ndo ambaye anairun.
Yeah, nafikiri yeah.
hiyo bonge moja la club hilo.
Tungetaja
Nilipata watu wengi sana.
Nice.
Ah.
Experience ilikuwaje? Ndio mara yako ya kwanza kuperform Dubai?
Kuna uoga unajua zile sasa unaona kuna wazungu. Kwa hiyo kama sasa itakuwaje, lakini bana nilichokiona pale ni kwamba wazungu wanapenda tu vibe hata kama hawajui.
Mm.
Ila ile vibe ambayo nilikuwa nawapa ndio ilikuwa inawafanya wao wajisikie furaha. Kwa hiyo nikawa nimependa support yao. Unajua na nilikumbuka show yangu ya kwanza nilifanya ilikuwa ni tamasha fulani hivi hapa Tanzania. Nilikuwa nimetoa nyimbo yangu ya pili, ilikuwa Nikuone. Nenda kufanya show, kuna jamaa nafanya show naimba, kuna jamaa ananipiga hivi.
Muda.
Oya shuka.
Shuka.
Uwe mkubwa vipi?
Kashangaa sasa ni msanii mdogo. Na yani pale yani hizo support nimejaribu kuona nilipofanya show kule na waimba wazungu naimbia wazungu, wazungu hawajui lakini hata pia hawaelewi.
Dubai.
Lakini wana vibe tu.
Eh.
Sasa bongo unakuta hivyo
Yaani kwenye audience mtu anakwambia shuka.
yani nyumbani kwetu kwenyewe mtu anakuambia ushuke. Wakati wazungu unawaimbia wana enjoy. Kwa hiyo inabidi mashabiki pia wabadilishe hicho kitu. Ni kitu kibaya sana.
Wa support wasanii
Kinamfanya msanii anakuwa anarudi nyuma. Wazungu hata
Mm.
maskini.
kama hawajui chochote, wao wanapata vibe kutokana na tukiimba. Hawezi kukatisha tamaa.
Wanakusapoti. Na
Yani
Eh.
kama ungekata nani moyo, yani ungeumia kipindi kile, ungeanza kukata tamaa, ina maana hata huu mwaka wasingekuja kuipata sasa baadaye.
nilipenda. Mapema. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo inabidi support vya nyumbani. Yani nimeshangazwa sana.
Mm.
Yani nikaona kwamba mbona wanijui lakini wana enjoy, wanaruka tu, wananitunza.
Eh. Eh.
Ila show yangu ya kwanza nifanya hapa nyumbani, nikaona watu wananiambia eti shuka kwenye stage swing, ilikuwa sio kitu kizuri kabisa.
Mm.
Inabidi tubadilike yani.
Tubadilishe. Ni vitendo vya
Na
Umeona?
kulaani kwa kweli.
ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Lakini kwa nini ulikuwa unaogopa wazungu?
Umeona umekuwa
Tunavilaani.
Nilikuwa naogopa kwa sababu sasa nilikuwa na hofu kwa sababu si mazingira ambayo nimetengenezewa hapa nyumbani.
Mm.
Yaani kwamba wewe shuka, ngaona kama mara yangu ya kwanza kabisa na perform ilikuwa ni hivi.
Kwa unaona na huko watanibu.
Sasa naenda kuperform na waimbia wazungu itakuwaje?
Eh.
Kwa hiyo nikawa bado na ile hofu ya nyumbani kwamba naweza kaniambia bana ondoka, sijui toka washachupa nini.
Eh.
Lakini nikakutana na kitu cha tofauti.
Okay.
Na ilibidi uongee Kiingereza kwenye kuperform kwa mbali, move to the left.
Kidogo sio sana. Everybody say
Ah, nice, nice, nice.
Ni humo humo.
yeah, sure.
Malipo vipi? Nasikia umekula mpunga mmoja noma sana mzee wangu.
Wewe umeona siku alivyo extend siku za kukaa.
Eh? Oya noma.
Hiyo inatosha kuelewa.
Mipira mikali Lamborghini kama nini.
Yeah, sure.
Eh.
Naondoka Oman kesho kutwa tu hapo pia.
Ah, nakubali.
Yeah.
Vipi malipo? Ni ndo inawezekana ndo show yako ambayo umelipwa hela nyingi zaidi pengine kuliko show zako ambazo umewahi kuzifanya?
Hapana.
Mm.
Nimeshawahi kulipwa hela nyingi before.
Okay.
Ilikuwa ni harusi tu lakini sijai post hiyo show.
Ah, okay.
Nilipwa hela nyingi kidogo.
Na doni hapa Bongo au?
Ilikuwa Mwanza.
Ah, okay.
Yeah.
Nice.
Mm.
Yeah. Nilipwa hela kawaida tu. Hela zangu zile za show za kawaida ndio nilizolipwa.
Yaani unatoka hapa hadi Dubai hela inakuwa ya kawaida tu kama za hapa?
Mimi kwa sababu walinitafuta mwanzo, lakini pia show unajua ilikuwa na watu wengi. Yaani bwana wewe na mimi napata, na mimi napata, na mimi napata.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikajikuta mimi napata hela yangu ile ile ambayo naweza kufanya hapa. Kwa sababu watu walikuwa wengi, connection bwana mimi nataka hii, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi.
Oh.
Kama watu sita hivi. Kwa hiyo nikawapatia kila mtu asilimia zake ili ataka zingine ndio maana umeona pia na show nyingine tena.
Dubai.
Ah, Dubai uko huko?
Na Oman.
Nice.
Ah, Oman.
Oh, Oman.
Oman.
Safiri tena kwa sababu ya hivyo ya. Tunaishi na watu sawa.
Sasa Oman ndo utapenda zaidi kwa sababu Oman Waswahili kabisa.
Waswahili wengi ya.
Na show zako una negotiate mwenyewe au kuna mtu kati?
No, nafanya mwenyewe, nilikuwa na manager katikati hapo lakini kuna changamoto zikatokea, akasema ana stop kidogo na vitu vyake anafanya, so kirudi tutaendelea wote.
Ah.
Kwa sasa hivi na wewe mwenyewe ndo unabadilisha.
Yeah, anafanya mwenyewe.
Aha.
Ah, Bana.
Okay.
Unajua maisha inabidi yaende tu eh.
Kweli.
Yaani ukimwona mwamba anatoka magetoni kama mwanetu Chimakeke anaenda kujitafuta, it's well and good.
Chima keke
Mimi nafurahia kuona hatua zako mwanangu.
Nashukuru sana.
Yaani na imagine hujatoa kibao kipya una muda gani?
Nimetoa nyimbo juzi hapa na Ibra.
Hii ni juzi.
Yeah.
Ndo ambayo anai introduce
Sasa hii ni ile na
na chinga
hapa.
Okay.
Singeli
Na Ibra na Mr.
before that.
fulani ni ya
Msondo.
Nilisikia hii.
singeli, si ndio?
Yeah.
Hii nilisikia kabla, yani wakati umeenda Dubai haukuwa na wimbo mpya.
Nilitoa tu bonus katikati hapo nyimbo tu ya kulialia.
Remember that. Alafu ukapotea.
Yeah. Baada ya hapo nikakaa kimya sababu nilikuwa naandaa EP. Nadhani inakuja hivi karibuni. Ndio hizo za South Africa kushuti.
Inshallah.
Yeah.
Okay.
Hivi nikuulize, msanii unavyosema ukakaa kimya. Mashabiki zako ambao wanasubiri muziki wako, unajua sawa na hali gani? Au ndo inabidi tuame tu ase, sasa huyu jamaa waka ameacha muziki tuhamie kwa msanii Mina Ali, tumsikize tu yeye kwa sababu you know,
Sasa sinategemea na strategy au tumsikilize yeye msanii anasemaje.
Yeah. Unajua muda mwingine wanakuwa mpaka wananitafuta, lakini sasa lazima, yani mimi sipendaji kutoa tu muziki. Mimi nimefanya collab na Aslay mwaka kipindi natoa Nikuone ni muda mrefu sana, lakini mpaka leo sikuwahi kutoa kwa sababu nahitaji nikitoa ile iwe na nafasi. Yaani sitaki tu kwa sababu nimepata collab hii niitoe. Hapana, kuna yani mimi kufanya nyimbo na Aslay ni kitu kikubwa sana kwenye muziki wangu kwa sababu role model wangu. Kwa hiyo yani nikitoa nataka nitengeneze vizuri, yani iwe ni kitu kikubwa. Ndio maana sijaitoa mpaka leo. Kwa hiyo vitu vyote unaona vinatokea kama basi sijatoa nyimbo na sababu zangu za msingi ambazo naona nikitoa wakati huu itakuwa noma zaidi.
Oh.
Yeah.
Kuna sababu zinatajwa za wewe kutemana na meneja wako kwamba huenda amechangia kukuletea hasara kwa namna moja au nyingine kutokana na deals ambazo ulikuwa umezipata, then baadaye ukaona like kama analeta kitu ambacho sio sawa, ukaona kama alikugeuka kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Ni kweli kabisa. Yeah, ni kweli.
Kuna ukweli kiasi gani kwenye hilo?
100%.
100%.
Kinachosemwa kipo.
Aha.
Yeah.
Ilikuwaje?
Alikugeuka kibiashara.
Yani ilikuwa, yani mimi nilikuwa nimeweka bei yangu ya show. Labda bwana ni kiasi fulani siwezi kukitaja. Alafu sasa yeye anapigiwa simu kuambia hicho kiasi, afu yeye anataka kingi zaidi.
Anaambia sio kweli. Hiyo sio bei hiyo.
Anaambia waongeze. Sasa mimi nikawa napigiwa simu na watu wengine, mbona bana unakataa kiasi hicho, ni kingi? Kuna kama najikuta sipati kazi.
Okay.
Sababu pia mapromoter walikuwa wanalalamika bana, dogo anazingua ule anataka hela nyingi afu sio level hiyo. Ngoja uangalie baadaye, kumbe ni meneja alikuwa anawazingua kwa sababu tulikaa mezani kwa kubaliana bana, tutafanya show kwa kiasi fulani. Poa poa, meneja utachukua shilingi fulani, mimi shilingi fulani na watu ambao niko nao watachukua kiasi fulani.
Percent yako.
Sasa yeye anapewa ile kiasi, anaikataa na anaongeza juu yake zaidi. Sasa mtu anakuwa anaona alikuwa anaongeza zaidi ya mara tatu ya hiyo hela.
alikuwa anaongeza asilimia ngapi?
Kuona kabisa hapa alikuwa anarudisha nyuma.
Na hela zilikuwa zikitumwa zinaenda kwa nani?
Sasa hatukuwahi kupata show.
Za client.
Yaani nilipokuwa nafanya naye kazi, kwa sababu alikuwa anaanza kuharibu vitu.
Tangu alivyoanza hivyo.
Yeah.
Kwa muda gani?
Muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja.
Hey.
Mkawa mpati shows kabisa.
Tukawa tupate show, mimi natoa nyimbo, tuna nyimbo zinafanya vizuri, namuuliza mbona tupate show? Ananiambia usikilizia tu show zitakuja.
Oh.
Basi nikawa nafanya naye hivyo hivyo. Mwisho siku nikaja baada ya simu kuwa nyingi za watu kulalamika, mapromota, watu wananihitaji kwenye show, sionekani kwa nikamwambia bwana ndugu yangu kuna moja mbili tatu nimesikia. Yeye akasema hamna, sio kweli, sio nini, nikamuonesha uthibitisho. And then baada hapo akaniambia ndo anataka kustop afanye si vitu vyake vingine, nikasema sawa.
Kwa hiyo ulimconfront tu, ulimface, yeye mwenyewe ndo akafanya maamuzi.
Okay.
Yeah.
Kwani msanii okay, nasema yani msanii kwani anapataje meneja yani mpaka mnaanza kufanya kazi?
Tarehe 10 na endelea.
Mimi kwa upande wangu nilikutana tu na mshikaji, nikapenda ile spirit yake. Yeah. Tukafanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kama wiki nikaona anafaa. So nikamwambia tunaweza kufanya kazi, akaniambia sawa.
Aliwahi kufanya kazi hiyo before?
Sidhani. Alishawahi kufanya lakini alikuwa tu kama kuna manager afu kuna manager yeye. Yaani kuna manager yeye afu kuna manager yeye alikuwa.
Wa pili fulani.
Yeah.
Sasa unapewa, alisema vijana ndo hivyo, unapewa nafasi, unaaminika, unaenda unaleta, unazingua, sijui upande wa pili wa story, lakini hizo stories ziko nyingi amongst young people.
Yeah.
Yani unapewa ka opportunity fulani, ulikuwa meneja wa meneja, yani wa pembeni, lakini unapata nafasi ya wewe sasa kufanya kazi.
Yeah. Yeah.
Alafu mwisho wa siku unapopata hiyo kazi unachezesha, unazingua.
Yeah, sure.
Baadaye tena hatupati hiyo opportunity, unajua hatupati. When you get a chance, yani
Yeah.
Unazingua.
ipe kila kitu.
Sijui japo upande wa pili nitakuwa interested kusikia pia kama Elias ataweza kufuatilia, lakini naamini kwamba maisha anataka fursa ndogo unayopata uichukulie serious na usioneshe tamaa, ndo kitu ambacho kinakupa imani.
Ni kweli eh.
August 19 Dayo uliandika, chagueni tuzo zote lakini wakuachie wimbo bora wa mwaka ambao ni huu mwaka, ambayo ilitoka mwaka jana, of course, na remix yake ulifanya na Rayvanny, ipo kwenye page ya YouTube ya Rayvanny.
Yeah, kweli. Yeah. Yeah. Yeah.
Na hadi sasa kuna jumla ya views milioni 20, lyrics video milioni 16 na
Yeah, kweli. Yeah.
We.
official video milioni 4, na hazipo kwenye page yako.
Yeah. Yeah.
Madusko hayo.
Yani pamoja na kwamba views zote hizo na huu mwaka kuwa nadhani ndo kati ya ngoma zako ambazo zimefanya vizuri zaidi, bado hazipo kwenye akaunti yako.
Yeah.
Za chini chini zinasema kwamba hela zimekwama, bado hujazipata mpaka leo. Mafanikio ya huu mwaka in terms of digital platforms, hiyo ikoje?
Mi kwanza kwa upande wa Rayvanny mimi ni kama baba yangu yani. Yaani the way anavyonitreat, kwa sababu mimi naweza nikampigia simu sijala akanipa hela.
Ah, ngoja bana kwanza. Kwa kwamba akupa hela ya kula ndo dingi au
Yani
Wewe msikilize kwanza
okay.
nachokisema,
Ah,
babake.
yani Rayvanny ni
kumradhi.
Muziki haulipi hivyo eh?
kama baba yangu, yani kwamba
Kumradhi.
Kama Baba Levo babake anaweza kawa Diamond, ashindwe
yani sipo
Ah, okay, kumradhi.
yani nachokisema ni kwamba sipo kwenye lebo ya Rayvanny,
mwache.
Sure.
lakini Rayvanny anafanya vitu vyangu vinaenda. Labda nahitaji kumix nyimbo, anaweza akamlipa Laiza 800,000 au milioni.
Anachangia chama yani.
Nahitaji kushoot bana, da Bigi bana, nimekuwa 1 2 3, ana uwezo wa kutoa milioni 3 4 5 nikashoot video.
Akakusaidia.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema eti mbona bro hajanipa sio hela zangu zinazoongelewa pembeni. Hapana. Sasa nitaingia kwa mtu kama huyo, naweza kumwingiaje kumdai hela? Ambaye ukiwa na tatizo anakusolve.
Okay, wewe unamlipaje sasa fadhila?
Anakusaidia.
Kwa hiyo hela
Ndo
Au ndo ngoma?
au sikute ndo hela zako unalipwa.
ngoma
Ndio maana akasema pengine labda ni biashara, wenzako wanajua bado ni biashara nini.
ipogo kwa Rayvanny.
Basi watu weke sawa.
Haya.
Kwenye upande wa biashara, nyimbo ya huu mwaka kwenye digital platform ipo kwenye digital platform zangu, lakini YouTube ipo kwa Rayvanny.
Remix.
Sasa mnajua wazi kabisa kwamba digital platform ndo zinaingiza hela kuliko YouTube.
Aha,
Kwa hiyo huenda mimi ndo napata hela nyingi kuliko Rayvanny.
Okay.
okay.
Yeah, lakini pia tuna mkataba pia wa hiyo YouTube. Yeye ana asilimia zake, mimi na asilimia zangu.
Kwa hata kwenye ile ambayo imepandishwa kwenye page ya Rayvanny wewe bado unatengeneza pesa
Aha.
Bado natengeneza pia ya.
yako. Okay.
Inaingia sasa hela au ndo hiyo?
Kwa nini sasa ingie jamani, tunahangaika?
Na.
You think unadhani professionally ni sawa kwa msanii kutoa ngoma ikafanikiwa kama huu mwaka alafu kuja kutoa remix alafu isipandishwe kwenye kurasa yake bali kwenye kurasa ya msanii mwingine?
Zinaingia. Yeah. Hapo sasa tunaenda kwenye upande wa makubaliano sasa. Wewe unakubaliana vipi na mtu ambaye unafanya naye kazi? Mimi na yeye tulikubaliana hivyo. Mimi nitakula huku, yeye atakula huku.
Okay.
Yeah.
Ni kweli kama kuna hela zimekwama za huu mwaka ambazo hujazitengeneza mpaka leo, hujazipata, zilitoka?
Hiyo ilikuwa nyuma, lakini tumeshaweka sawa, lakini sio mwaka remix. Ni mwaka original ambao ni ya kwangu ya.
Original, okay. Okay.
Yeah.
Wiki iliyopita tulimuona baba yako na mama yako kama walikuwa wanavutana hivi.
Rayvanny na Faima. Sudi.
Sudi jinga kabisa Sudi.
Na
Eti kasha eti babako na mama yako, yani wewe ni
Alianzia mbali.
Hebu tupe
Wiki iliyopita
jinga sana Sudi.
situation kinyumbani.
tulimwona babako na mamako.
Stori za nyumbani.
Twende pale Sudi.
Yaani Fahyvanny alikuwa ni kama ana shoot hivi, si ndio eh? Maneno mengi kwenda kwa Rayvanny kuhusiana na kwamba ana mwanamke mwingine na hivi atatoa siri na vitu kama hivyo. Kinyumbani mlikuwa mnaishije katika situation kama hiyo wewe kama mtoto?
Mimi kiukweli nilishatoka nyumbani, najitegemea. Kwa hiyo situation hapana.
Kwa hujui maisha Faima na Rayvanny unajua.
Kwa mama na baba mwachia wapambane wenyewe.
Iwacha kabisa.
Twende kwa kaka sasa. Sawa, Bando.
Okay.
Bando MC. Wakati anamlalamikia Ibra kwa kuzingua kuhusiana na collab ambayo ameitengeneza, ali name drop pale, wazungu wanaita, yani akamtaja na Dayo, akasema hata Dayo nasikia ushamzinguaga.
Yeah.
Dayo
Alisema dawa, alisema ulimzingua. Yaani mimi nilikaa na Bando chini tukaongea.
kama
Ile kitu iliniumiza sana. Nilimcheki nikampigia na simu nikamkanya vikali. Unajua maana vikali?
Bando.
Yaani ipasavyo.
Onyo kali.
Onyo kali, nikamwambia wewe usitumie hilo jina vibaya kwa sababu mimi nilipata kwa shida. Mimi nimetoka Gongo la Mboto, mapicha picha najua. Kipindi hicho sieleweki.
Sasa mimi nimekuja kutafuta jina langu hapa, unaweza kuniletea mambo eti hata Dayoo mwenyewe alisema kivipi yani?
Bwana.
Kwa hiyo hujasema, hujawahi kuwa na shida na Ibra?
Hata kama mimi nikifanya unafiki na wewe pembeni, wewe unaweza kwenda kumwambia bana huyu alisema. Yaani kwamba hata mbona mtu fulani alisema.
Sema hiyo pointi ya mwisho, hiyo pointi ya mwisho una kusema hiyo.
Kwa hiyo inawezekana mlifanya unafiki ila
Yaani nimesema kwa mfano, mimi siwezi, mimi sijawahi kumuongelea mtu vibaya. Ndio maana unaona mimi na collab na D-Voice, na collab na Ibra, na niko vizuri na kina Vanilla, kwa sababu mimi siwezi kumuongelea mtu unafiki. Mimi nafanyaga maisha yangu.
Yeah.
Na huwezi kunikuta pia mimi ni mtu wa kutoka toka, sio najichanganya na watu. Mimi sina hivyo vitu. Hata marafiki waga sina. Yaani waga ni pogo tu.
Okay.
Yaani kila mimi mtu akitaka kuwa rafiki yangu, mimi rafiki yangu hapo hapo. Yaani tuna urafiki, tukishaondoka kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo mimi naishigi hivyo, sitaki mazoea na watu. Sitaki pia kujifanya ati mtu wa kujua jua sana watu, kwa sababu naweza nikakaa na my brother pa Jackson akajua madhaifu yangu kwa dakika 3 sana, mimi kitu ambacho sipendi. Kwa hiyo najaribu kujitenga ili pia madhaifu yangu pia yasijulikane.
Yajifiche.
Oh.
Kwa hiyo sio kweli kwamba ulikuwa una changamoto, umewahi kuwa na changamoto yoyote na Ibra kwenye kutengeneza ngoma?
Changamoto zipo lakini za kikazi.
Za kawaida.
Sio changamoto eti kwamba eti analetea si kitu gani, hapana, za kikazi. Maana mimi hiyo ngoma siwezi kuivaa kwa sababu hiyo wewe umependeza zaidi yangu. Kwa hiyo nitafutie kama ya kwako.
Hizo
Hizo zipo, si biashara.
Wow. Okay, kila mtu alinda brand yake.
Na yeye zaidi akikulalamikia, si ndio?
Sasa mimi za story za Bando sikuzielewa namaanisha nini. Ndio maana nikaamua kumtafuta kwamba kwa nini unatumia jina langu kwenye namna kunigombanisha na mtu fulani, kitu ambacho hakipo sawa.
Bando. Na Ibra alijisikia vyovyote vile ama alikumind kwamba we hadi Bando anasema mnanisnitch huko mnaniongeleaga.
Oh. Oya gang hapo sasa.
Ila bado kamchapisha hadi Dayoo alisema.
Sasa kwa upande wa Ibra, unajua Ibra yuko real sana. Kuna msanii fulani mkubwa tu alikuwa amekaa na watu wananiongelea vibaya. Mimi Ibra alinipigia simu, kuna wewe bana, unasikia hichi kitu hakiko sawa. Kwani una tatizo gani na mtu fulani? Nikamwambia mimi sina shida naye. Kwa ni mtu ambaye amenyooka. Kama angekuwa ni mshikaji ambaye ni nini, huenda angenimind vile Bando amesema. Ila Ibra alinipigia simu mimi asubuhi kabla hata ile post. Akawa ananielekeza kuhusiana na hiyo issue. Nikamwambia kumbe una issue gani 1 2 3 kabla hata Bando hajapost. Kwa Bando alipokuja kupost, yani hamna chochote kilichotokea.
Aikaa kama marudio tu kwa sababu ulikuwa unajua.
Yaani kama marudio tu na kumbe ni hivi, okay. Yeah.
Noma sana. Wakati tuna
Hivi kwa nini msitoe ngoma moja wewe Bando na Ibra? Hiyo inaitwaje?
Hiyo ngoma itakuwa ina ugomvi sana.
Hiyo.
Yaani hapo kuna Mchaga anataka hela, kuna Ibra anataka haki zake, alafu kuna Bando atoi yake. Yaani hapo tu itakuwa
Mama! Tuko na Dayoo kwenye XXL Clouds FM.
Kuna mtu kasema kabla hujaenda break, kuna mtu kasema tunaambiwa kwamba Dayoo ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaogopa sana kuja kwenye XXL Unplugged. Nini kinamfanya aogope? Yaani kuja pale kuimba live kila Alhamisi unaambiwa Unplugged, anaogopa hatari.
Alafu si mtu mbaya kabisa huyu.
Ni mbadi.
Kwenye hizo shughuli.
Sasa kinachomfanya aogope nini?
Yeah.
Mimi kinachonifanya ni siogopi chochote kwa sababu mimi ni msanii mzuri sana. Yaani mimi sasa hivi naweza kusema sasa hivi ndo nafanya fanya tu. Ila mimi naimba sana. Kinachonifanya ni kwa sababu nafanya sana show. Hata pia sasa hivi unasikia ninavyoongea sauti imekauka. Nafanya sana show, mazoezi ya kuimba sana. Kwa sauti yangu haiko sawa. Hata nilivyotafuta kufanya unplug nikawa siko sawa, nikasema nirusheni next time. Kwa hiyo mimi siogopi chochote.
Sasa. Appreciate that man.
Tunamrusha next time, hamna
Yeah, man.
Yeah.
shida. Na ikawaje sasa ukaamua kurudi na Singeli?
Yeah.
Singeli, your first time kwenye Singeli.
Na masingeli mengi.
Una masingeli ambayo
Na singeli moja na Kontawa, hilo sio poa.
Wewe.
umeshatoa?
Bado sijatoa.
Bado.
Na nafikiri kutoa pia. Napenda sana singeli kwa sababu ndio muziki wetu.
So hii ni singeli yako ya kwanza kuitoa?
Yeah.
Ila kurekodi ni ya ngapi?
Okay.
Nyingi, nyingi, nyingi.
Nyingi.
Nimeshaimba singeli nyingi sana.
Kama ka album fulani kanakuja. Sasa kama Dayoo ana album ya Singeli.
Nice.
Kakaangu hapa.
Sampuli.
Sampuli.
Sampuli mkimpa namba ya Liza tu.
Imeisha hiyo.
You're listening to Extra.
Nini kimetokea? Hii tumesikiza story ya upande mmoja. Kutokea kwa manager ni huyu hapa.
Tusikie kwako.
Yeah.
Issue ilikuwa hivyo. Issue ilikuwaje? Dayoo alikuwa anataka vitu vikubwa zaidi, alikuwa anaona kama vile mimi bado sifikii kwenye hivyo vitu, yaani vitu ambavyo alikuwa anataka. Kimfano, kulikuwa kuna madili alikuwa anataka kama vile mambo ya labda tuseme labda matangazo ambayo kiuhalisia tulishawahi kupata tangazo la lilikuwa la ilikuwa imbe nyimbo ya nani ya umwaka, umeona, yeye akawa ameimbia Yanga, akawa ameharibu lile dili, umeona. Kwa hiyo ikawa imekatikia hivyo ile dili, kwa akawa anazungumza hivyo kwa watu tofauti tofauti, akiwa anazungumza na mafeeling, akawa anazungumza hivyo anifesi, ila anazungumza na watu. Sasa mimi siku moja nikamfesi, nikakaa naye ndo nikamuelekeza, nikamwambia kama shida ni hiyo, ungenielekeza mimi kweli system yangu sio kubwa, Lakini nina love na wewe, ndio maana tunafanya chochote toka tujapata, kwa sababu mimi sijaanza naye kwenye huu mwaka. Mimi nimeanza naye nyuma kwenye weekend ndio nimeanza naye. Sema tu nilikuwa sionekani, nimekuja kuonekana baada ya kuwa yeye ndo kaanza kuwa amefanikiwa. Kwa hiyo nikamwambia mimi nimeanza naye muda, ingekuwa ni swala ni hilo ungenielekeza, umeona, tungejua tunafanyaje kuliko kuzungumza pembeni au kuzungumza na watu, inakuwa inanishushia heshima yangu. Na baadaye bado tumezungumza, kesho yake akawa anaongea tena na mafilm. Nikaachana naye, nikaona bana bado labda saa ingine akufukuza akwambii toka. Kwa hiyo mimi nikakatisha mkataba, nikamwambia mwanangu basi mimi naye tumemalizana, wewe tafuta meneja mwingine, ngoja mimi niendelee na kazi zangu zingine. Kwa hiyo tukawa tume nani hivyo. Mimi nilikuwa nachukua 10% kwake. Sasa kwenye kila deal, kwenye kila labda tuseme show, kwa sababu mimi deal na yeye bado hatujaifanya deal yoyote. Ni sana kwenye show distributor yenyewe nilikuwa sipati hivyo kwamba akipata hela ndo ananishtoa, nimepata sasa hujui kapata ngapi. Yaani nilikuwa nafanya kazi kiwana. Lakini makubaliano alikuwa meneja anakula 10%. Yaani kitu mimi kilichokuwa kimenifanya hivyo ni kwamba kuona mtu uko naye kwenye timu moja, baada ya kuwa mnaeleweshana wawili, anamuelewesha mtu mwingine anashindwa kukuface wewe. Mimi nikajua huu utakuwa ni utoto bado, ngoja mimi nitoke. Yaani mimi nimeshindwa kuelewana naye, yeye kutokuwa ananiface. Anaongelea vitu pembeni kwamba yeye anahitaji vitu vikubwa sana, labda anaona mimi siwezi kufanya, sijui. Wakati vitu ambavyo vingine vilishai kufanya kama hiyo deal tafuta tunaongea, lakini limeshindikana kutokana na kitu fulani ambacho alikuwa anafanya. Kwa hiyo hivyo, lakini kama nimemuelewa. Inawezekana saa nyingine pia mtu anavyozidi kuwa maarufu na vitu vingi vinamtokea. Unajua mtu anaongea na watu wengi, labda kulikuwa kuna mameneja wakubwa zaidi walikuwa wanataka kufanya naye, huwezi jua. Kwa hiyo ndio hivyo, nikaona ngoja nitoe nafasi kwa meneja mwingine, kwa hiyo ikawa hivyo tu brother.
Bana, huyo ndo manager mnene aliyewahi kuwa manager wa DAYOO. Kazungumzia kwa upande wake na okay, ni mambo ya kufesiana.
Bwana.
Kwa hiyo kifesi yani,
Kwanza niweke sawa.
Kabisa.
sio mpiga picha lakini.
Ehe.
Niweke sawa kidogo. Kidogo tu. Meneja ambaye nilikuwa namuongelea alikuwa sio huyo.
Okay.
Usiniambie.
Yeah.
Sio manager mnene.
Yeah. Mimi unajua mimi ni mwoga sana, ndio maana pia hujaona sija mwoga sana kufanya kazi na watu. Kwa sababu nazijua kazi changamoto zake na kufelishwa pia.
Bwana we.
Nishawahi kufanya na mshikaji before, afu nikafanya na Mnene.
Okay.
Umeona? So nifanya na Mnene, nilikuwa nahitaji mtu ambaye anaweza kunifanya nikasonga mbele, sio mtu ambaye hajui
Uwe mkubwa zaidi.
Upande.
vitu, mimi ndo nimuelekeze. Ndo changamoto yangu ilikuwa na Mnene.
Ah, okay.
Yeah, hivyo.
Ah.
Kwenye ukuaji kuna mambo mengi.
Aha. Kwa aliyekuwa anamuongelea kumbe sio mnene.
Sio.
Alikuwa sio yeye.
Huyo mgeni manager nani?
Asiwezi kumtaja.
Na Mnene kwa jinsi alivyoongea hapa, yani anaonekana weak.
Kama ilikuwa kwa nini?
Hajafaa, yani hajasweet kwenye hiyo kazi kutokana na maelezo yake tu, yani yeye mwenyewe unajua nilitafuta ile nyimbo moja, yani mchongo aliutafuta mmoja tu alafu na umefeli.
Kweli kabisa. Yeye mwenyewe anajielezea kwamba ni mdogo anataka kukua. So mimi katika level yangu ya muziki wangu nahitaji mtu ambaye ana uwezo kunizidi. Nahitaji manager ambaye ana uwezo kunizidi pia ambaye anaweza pia kunicontrol. Sihitaji mtu ambaye naweza kumcontrol mimi. Sasa sijui umeelewa hapo ya.
Na hiyo ndo vizuri ujue.
Yeah, sure.
Yaani unataka awe smart sharp, sio kufundishwa.
Yaani mtu ambaye anaweza kunicontrol mimi.
Yeye ndo akufundishe kwanza wewe.
Yaani bana usifanye hichi. So mimi nimwambie bana eti tufanye hivi.
Kwamba tunaenda njia hii.
Na anajua kutazama opportunities pia.
Sasa si baba yupo naye ni mwanamuziki.
Yeah, sure.
Babake Rayvanny.
Baba anatosha kufanya
Baba
Baba
hizo shughuli.
ana kazi zingine za kufanya.
anabaki kama
Kagoma leo.
Baba anatosha kwenye hizo shughuli za kusema wewe usifanye hivi. Yaani mwisho wa siku jamaa anatakiwa kwa yeye mwenyewe astand hapo.
sasa baba anabaki kama mlezi.
Baba mlezi Rayvanny.
Anabaki kama mlezi. Yeah.
Hai bana, tusikize dude jipya tufunge nalo bana, tuwapishe Amplifier.
Oh yeah.
Hii ni moja kati ya ngoma ambazo DAYOO anasema yeye anazo nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo mtafute mkae naye chini. Ushapiga collab na wasanii wangapi wa Singeli so far?
Karibia wote.
Hadi Mama Amina.
Una madude
Yeah. Mama Amina hapana. Mama Amina basi sijakutana naye.
Ah, okay. Noma.
Huku sije.
Noma sana.
Sura una
Na idea ya wewe kumweka nani Ibra kwenye hiyo singeli nilikuwa yako au alikuta studio?
Idea ilikuwa idea ilikuwa ni ya producer. Nyimbo alikuwa anaipenda Ibra toka haijawa singeli, kwa sababu nyimbo ilikuwa sio singeli.
Wow.
Ya so aliipenda Ibra, nilimsikilizisha akasema hii ngoma kali. So baada ya hapo tukamtumia Misso Misondo ndo akachapa beat. Kwa hiyo nyimbo tuko watu watatu, Ibra, Misso Misondo na DAYOO.
Oh.
Hatari.
Yeah.
Yeah.
Watu wanasema umemfunika Ibra.
Haya.
Sana. So wanasema ni ukweli uko hivyo.
Umemfunika hivi.
I enjoy nayo bwana.
Amekaa.
DAYOO, thanks for your time, my brother.
Nashukuru sana.